Wana utaratibu gani ambao wanaweza wakadhibiti baadhi ya nchi kujivunia vivutio vyetu kwamba ni vyao? Kwa mfano unakuta ni kweli wa Kenya wanasema visit mlima Kilimanjaro, na huko Tanzania wameweka kwenye vitu vyao mbalimbali, ziwe ndege iwe wapi, wanasema ni mlima wao. Nimekutana hata wakimbizi wa Kinyarwanda nao wanasema visit Kigoma, wanasema Kigoma nayo iko Rwanda. Sasa kwa nini sisi maliasili zetu, kuna siku moja hata Olduvai Gorge wa Kenya walisema iko Kenya, na serikali mara nyingi iko kimya tunapo vivutio vyetu vinavyotangazwa na nchi nyingine. Hakuna sheria ambayo inazibana baadhi ya nchi ambazo zinajivunia vivutio vyao vyetu kwamba ni vyao. Lakini labda mzee Slaa nimwambie tu juu ya ubalozi kwa sisi tunaoishi nje, ubalozi labda mjitahidi, umekaa ki CCM zaidi, yani usipokuwa mwana CCM ubalozi unakuwa na wewe ni mkimbizi, na ndio maana watoto wengi wa makada wa CCM wanafanya kazi kwenye balozi zetu. Hii inamaanisha kwamba ubalozi 90% sisi tunaoishi nje ya nchi tunaamini ni kwa ajili ya wana CCM. Labda hilo atuambie vizuri kama mimi niko wrong. Asante.
Asante sana. Sijui ni Mrusha au ni nani aliyejibu swali lingine akajaribu kuliweka kwamba kwenye mtandao wetu huu tungependa zaidi tujadili issues, kwa sababu nikigeuza hili swali kwa mwenzangu na kusema labda uthibitishe hilo la kwamba ni watoto wa viongozi wa CCM tu. Mimi nimetoka Tanzania 2015, niliwatangazia Watanzania kwamba sina chama chochote, nimeteuliwa kama Mtanzania yoyote anavyoweza kuteuliwa kwa nafasi yoyote ya umma, jambo ambalo ni haki yangu. Na nilipofika ubalozini vyama vyote, kwa sababu katika nchi nilizokuwepo kulikuwa na vyama vyote, basically kulikuwa na matawi ya CCM, kuna matawi ya CUF, kuna matawi ya Chadema. Wote ubalozi ndio nyumbani kwao, kwa sababu balozi ni baba wa wote, na baba hawezi kubagua watoto wake. Na ndani ya nyumba moja kunaweza kuwa na mtoto mmoja tajiri kwa sababu ya initiative zake, mwingine akawa maskini ajitumi, mwingine akawa mlevi, mwingine akawa sijui namna gani. Kila mmoja katika watoto ana traits zake. Sasa kwa balozi anayejua majukumu yake kama balozi, swala la CCM au Chadema sidhani kama imekuwa ni issue, mimi sijaiona, lakini at least kwenye ubalozi niliokuwepo mimi hilo nililipiga vita, na hata walipokuja wenye vyama vyao niliwaambia hapa ni nyumbani kwa kila moja na kila moja awe free. Sasa bahati mbaya kama unavyojua huko nje baadhi ya matawi, kwa sababu kuna matawi, kuna vyama vina matawi nje, lakini vingine haviko organized, vingine viko organized. Sasa kama chama kimoja kina tawi organized, huwezi kuzuia mwingine kwa sababu hawako organized, ukazuia wale wenzao kwa sababu hawako organized. Lakini mimi nilichotaka ni kusema pale nilipokuwepo mimi sijaona uvyama wala sijaona uteuzi wa mtu kama chama, na ninajua hata wakati ninaapishwa yule aliyeniteua nilimwambia kabisa, usiniambie niingie CCM kwa sababu mimi umenipa kazi ya taifa na kazi ya taifa ninaitumikia kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo nadhani mengine ni ya uelewa na mengine tumeingiza siasa bila sababu. Wengine hii mipaka ya namna ya kuweka hii mipaka ya kisiasa na sio ya kisiasa hatukuzoea, lakini ukizoea kuweka mipaka, mimi nafikiri mtu hataona tatizo kwenda kwenye ubalozi. Nilitaka tu niweke sura hiyo, lakini kitu kikubwa kabisa ambacho hapa ni muhimu ni namna gani tunapata watu wetu. Kitu cha kwanza, kila Mtanzania aliyeko nje ya nchi anatakiwa kwa mujibu wa conditions zilizoko kwenye passport aregister, ajisajili kwenye ubalozi wake, ili ubalozi umjue uko wapi, ili akipata tatizo na labda moja ya jukumu kubwa la passport ni mtu aweze kulindwa kwa sababu yeye ni bearer wa passport ya nchi fulani. Ubalozi wake ulioko pale, kwa sababu ndio nchi yake, uweze kusaidia matatizo yoyote anayoweza kuyapata huyo raia anapokuwa kwenye hiyo nchi ya kigeni.
Sasa ukishaichukua hivyo, basi utegemei pale kwamba kuna dhana ya kwamba kuna CCM au kuna chama gani, mtu atatambuliwa. Lakini la pili, kwenye nchi tunazokwenda, kwa mfano nchi zangu zilizokuwa nchi zangu za Nordic zote, mfumo wake wa siasa wala hauendani kabisa na mfumo wa siasa wa Tanzania. Nilikuwa na malkia moja, nina wafalme wawili. Mfalme anachaguliwa na mtu yeyote, anajikuta ameingia kwenye ufalme kwa sababu ya kuzaliwa. Sasa ukitoka Tanzania ukisema amepelekwa mtu wa CCM, wakati wewe umepelekwa mwakilishi wa nchi kwa mfalme ambaye yeye hana chama, sasa dhana hata ya hiyo CCM inaingiaje? Kwa nadhani mengine ni kutokuelewa tu huo mfumo unakuwaje. Au kwenye nchi zingine waziri mkuu kwa mfano ndiye kiongozi wa serikali. Rais yeye akishachaguliwa anaachana kabisa na mambo ya siasa. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mfano kwa Finland, hivyo ndivyo ilivyo kwa nchi karibu zote za Baltic. Kwa dhana hiyo ambayo unaisema nadhani ni nadharia na kwa hofu fulani, lakini sidhani kama ni nadharia iliyo kweli katika utendaji, kwa sababu unapoenda kule huwezi, unakuwa mkuu wa nchi kwa mkuu wa nchi ambaye yeye hana chama, hana affiliation yoyote, hawezi hata kuzungumzia masuala yoyote ya kimaendeleo, kwa sababu anayezungumzia masuala ya maendeleo ni waziri mkuu wa nchi kwa mujibu wa sheria zao. Kwa hiyo nadhani hii mipaka tuiangalie tu na tuweze kujua tofauti za kila nchi zetu. La mwisho labda niseme tu kwa hali ya kawaida nadhani Tanzania tumejenga hofu na kuziweka hofu zetu mbele kuliko reality mara nyingi. Hebu let us be realistic, tukae na watu mezani, tujadiliane na watu mezani. Tukishajadiliana utajua huyu mtu ana nini, ana mwelekeo gani na kadhalika, kwa sababu unamhisi mtu tu kwamba huyu ni mtu wa CCM. Sasa mimi niwe mtu wa CCM wapi wakati tarehe 1 Septemba nilipotangaza naacha active party politics, maana yake niliondoka kwenye siasa. Sasa inaingiaje dhana tena ya kwamba hawa ni watu ambao ni wa chama fulani? Kwa mimi nadhani hizi hofu zingine tujaribu kuziculture kwa kiwango tunachoweza. Nchi yetu haiwezi kufungwa, taifa halitaondoka, Tanzania ipo, itaendelea kuwepo. Jina linaweza kubadilika kwa sababu configuration ya nchi inaweza kubadilika, lakini ardhi ya Tanzania itabaki kuwepo daima, vyama vitaondoka. Kwa hiyo hatuwezi kufikiria tukajigawa kama taifa kwa misingi tu ya vyama, tukasahau kwamba we have a greater benefit katika ardhi tunayokanyaga ambayo ndiko tutaka kuzikwa. Mimi nadhani tukijiweka katika sura hii tutaepuka hisia hizi zingine ambayo mara nyingi ni hisia na haziko founded katika study proper iliyofanyika. Nadhani nimalizie hapo, na nadhani nimechukua muda mrefu sana. Naomba niwashukuru kwa maswali wote, na mimi bahati mbaya sasa nakimbia kwenye assignment nyingine. Naomba niwashukuru sana wote waliotoa muda wao, wote waliouliza maswali yao. Mimi mara nyingi sana naingia kwenye mtandao wenu na nasikiliza mara nyingi, napenda kusikiliza mara nyingi, lakini mara chache chache nitajaribu kuingia, na kama kuna kitu msiogope kunichokoza na kuniuliza pale ambapo mnahitaji kuniuliza chochote. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante Dr. Slaa, just to set the record straight, aliyekuuliza swali la mwisho anaitwa Baba King wala sio Mrusha. Thank you Dr. Slaa. Nafikiri hamna contribution nyingine kwenye Royal Tour. Muda wetu umeisha sasa hivi ni saa 5:32. Just tu kusema kwa interest za wengine, kupitia chats nimeona kwamba diasporas wengi they have a lot to say kwenye ubalozi wao mbalimbali. So kama itampendeza Chief Moderator Mrusha siku moja mtengeneze session kabisa, na kama wahusika wanasikia hili, balozi mbalimbali zingekuja kuongea na wananchi wao humu, waambie matatizo, labda huenda ikawa wangeweza kusolve shida zao.